Nahitaji kufahamu, upo tayari kuolewa na Kakoso baada ya kujua baadhi ya mambo yangu?
Baba, kumbe ndo umemuua dada.
Mimi sipo hapa kwa ajili ya kusikiliza kilio chako au hoja zako. Na kuuliza tena, upo tayari kuolewa na mimi baada ya kugundua mambo yangu? Una muda mchache sana wa kuweza kujibu hoja zangu na maswali kabla sijabadilika na kuchukua uamuzi mgumu. No. Hauna majibu, sio? Basi sawa. Nitafanya maamuzi magumu ambayo naona mimi ni sahihi.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Imamu Mchawi.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kabla ya kufanya maamuzi yako, ningependa uniambie kwa nini umemfanyia vile dada yangu na kwa sababu zipi hasa za msingi?
Sina majibu. Unatakiwa kujibu yanayokuhusu. Kwa nini unarudisha mada nyuma?
Baba, ila unapaswa kutambua unanikosea sana. Unamchukiza sana Mungu. Lakini unawavunja moyo watu wanaokuamini kama kiongozi wa dini. Alafu unamtaka binti yako.
Mimi ni binadamu na nimechagua njia yangu kwa maslahi yangu binafsi. Kwa hiyo nimeamua kuchagua njia yangu ya kuifuata. Na nyinyi mna njia yenu ambayo mmeamua kumchagua Mungu. Na nyinyi mliomchagua Mungu ni sawa. Ila mimi nina njia yangu na hakuna mtu yote wa kuingilia. Mwasi, unahitaji nikuoneshe njia yangu ina nguvu kiasi gani?
Sawa. Nipo chini ya utawala wako. Unataka nifanye nini?
Mwasi, usalama wako ni kuolewa na mimi. Ndio utaokoa maisha yako yote.
Sawa. Nitafanya kile unachotaka. Lakini nilikuwa naomba unipe muda wa kufanya maandalizi ya kuachana na kila kitu na kuvunja uchumba wangu mimi na Shahzadi ili niweze kufanya matakwa yako. Ila tambua baba, unanipa kitu kigumu sana. Sijui nawezaje kuubeba huu mzigo ulionipa. Na wala sijui jamii itanichukuliaje mimi kuolewa na baba yangu.
Usijali jamii itakuchukuliaje. Vyovyote itakavyoamua kukuchukulia ni sawa. Na ndoa hii haitakuwa ya siri, itakuwa ndoa ya wazi. Haya, nakupa muda wa kuweza kufanya maamuzi na kisha uweze kunipa majibu leo leo. Na kama utakubali, basi inabidi leo leo tuweze kulala kitanda kimoja. Maana ndoa yetu haitakuwa ya Mungu huyo unayemjua wewe. Ndoa yetu mimi na wewe itakuwa ya unyabe unyabe, ubaya ubaya.
Imamu Mchawi. Imamu Mchawi. Astaghfirullah. Imamu Mchawi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hakika Mungu amekuumba kijana mcha Mungu sana. Na maombi yangu kila siku kwa Mungu, Uendelee kuwa na imani hivyo hivyo iliyo bora.
Asante kwa dua na amin kwa sote pia. Allah kubali dua.
Ah, samahani. Kuna kitu naweza nikakuomba kama hutojali?
Bila shaka unaweza kuongea
Imamu mchawi. Imamu mchawi.
kama utochukua muda sana, maana nawahi nasubiriwa huko na mchumba wangu.
Shahzad, mimi pia napaswa kuwa mchumba wako. Na ukiangalia sisi wote ni Waislamu, dini yetu ni moja. Hupaswi kunikataa hivyo Shahzad.
Rose, nishakwambia haiwezekani kwa sababu na mchumba wangu. Na pia kuhusu kuongeza mke, hiyo ni ruhusa dini imetoa, lakini sio amri kuwa tumeamrishwa lazima mtu awe na wake wanne. Hivyo fikiria namna nyingine ya kufanya. Sawa, nadhani umenielewa.
Kwani mimi sipaswi kuwa mkeo Shahzad? Nilijua tu imani yako ni dhaifu, akati dini yako inaruhusu kabisa kuoa wake wanne. Kwa nini unanikataa mimi Shahzad, na unajua kabisa nakupenda eh?
Sawa, lakini nishakwambia kuwa na mchumba wangu. Na isitoshe swala la kuongeza mke zaidi ya mmoja, hiyo ni ruhusa tu dini imetoa, lakini si kwamba ni sheria lazima mtu awe na mke zaidi ya mmoja. Hivyo lazima ufikirie hicho kitu na uangalie namna nyingine ya kufanya. Sawa?
Kwani mimi sipaswi kuwa mkeo Shahzad? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi nina kasoro gani? Au nini mimi nimekosa ambacho mwanamke wako anacho eh? Kwa nini unanikataa? Mtoto nimeumbika, nina vigezo vyote. Kwa nini unanikataa Shahzad? Why? Ah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari ya safari?
Umejuaje kama nilisafiri?
Nimekutana na baba yako. Ameniambia kuwa umesafiri uko Arusha. Nimeshangaa sana. Inawezekanaje wakati nilikuwa na wewe muda mchache tu uliopita, afu baada ya muda naambiwa kuwa uko Arusha? Mwasi, hivi ni kweli ulikuwa Arusha?
Natamani kukujibu Shahzad kila swali ambalo utaniuliza, lakini kwa sasa halina maana yoyote ile ya mimi kukujibu. Kwa kuwa tumekutana njiani, acha niende kwenye pointi.
Nakusikiliza.
Nahitaji kuachana na wewe. Yaani namaanisha kila mtu ashike maisha yake. Wewe ushike ya kwako na mimi nishike ya kwangu. Kwa sasa nimepata mwanaume ninayempenda.
Mwasi, inawezekanaje wakati mimi na wewe tumeongea kila kitu tumepanga? Mbona imekuwa ghafla sana?
Shahzad, kuingia kwenye ndoa kunahitaji maisha mazuri. Na sio maisha mazuri tu, maisha mazuri na huduma zikiwemo. Nimepata mwanaume ambaye anaweza kukidhi mahitaji yangu. Akanipa pesa, nikala vizuri na nikavaa vizuri.
Mwasi, mbona mwanzo hukuwa hivi? Wakati mimi na wewe muda wote tulikuwa tunashauriana kuhusu kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye swala la riziki. Tunajua mwenye kutoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Na tumekubaliana vizuri kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaweza akatufungulia milango ya riziki na tukaishi maisha mazuri. Mbona umefanya maamuzi ya hivi Mwasi?
Hivi unajisikia unachokiongea? Kwa hiyo unanipa haya, mimi nitakula haya. Nitakula maneno au nitakula upepo? Nisikilize Shahzad. Kila kitu kizuri kwenye dunia kinahitaji pesa. Nahitaji kuvaa abaya pia nahitaji pesa. Kila siku nitavaa maswempe haya. Naomba unisikilize. Nimefanya maamuzi yangu nikiwa na akili timamu na nimepata mwanaume ambaye anaweza kuendana na mfumo wangu.
Mwasi, nadhani unajua ninavyopambana usiku na mchana kwa ajili yako, na kila ninachopata pamoja na uchache wake na hakikisha kinakufikia. Na unatakiwa ujue Mwasi, jitihada hazishindi kudra. Mtoaji ni Mwenyezi Mungu. Tuishi tukimtegemea Mwenyezi Mungu, na imani ipo siku nitapata. Hata hao ambao wanashangilia leo kuwa wana kipato kikubwa walianza kama nilivyo mimi mpaka wafikie hapo walipo.
Kweli ni mvivu wa kufikiria. Hapo ulipo unakaa kwenye nyumba ya ulisi. Hata ujiongezi kufanya kazi upate pesa niweze kuishi maisha mazuri. Nisikilize Shahzad, kaa mbali na mimi. Nahisi mimi sikuwa mwanamke sahihi kwako. Nimepata mwanaume ninayempenda, ananipenda na ananiweza kunihudumia kila kitu. Hivyo nisahau kabisa, na endapo ukining'ang'ania nitakufanya kitu kibaya.
Mwasi, Mungu akutangulie kwa huyo mpendaye. Lakini kwa kuwa nakupenda sitoacha kamwe kukuombea kheri. Na ina imani kwa kuwa naukosa duniani taendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe Firdausul A'la.
Ni siri gani hii nzito ambayo dada alitamani kuniambia kuhusu baba? Inaonyesha wazi kuna kitu kikubwa. Nawezaje kutambua hili? Na nitatumia njia gani ikiwa dada yangu hayupo kwenye ulimwengu uliokuwepo kwa sasa? Lakini nakumbuka.
Sikiliza mzee. Kukuonjesha siku moja isiwe shida. Nitakufumua fumua tena. Naomba ujiangalie.
Niachie basi. Sasa unanishika vile.
Nikuachie kitu gani? Sasa subiri. Umeshaja nitakuja kufumua fumua wewe. Nini kitu gani?
Unawezaje kumfanyia hivyo baba?
Mwache anipige. Nikunje. Yaani watoto wa siku hizi, yani mkilelewa kwa shida, mnakuwa mnajiona sasa hivi mnaweza mkajamulia. Sasa mimi kumkatalia kwamba asiolewe na mlevi ni kosa. Kwa mimi kama baba siwezi kumuingilia katika mamlaka yake. Eh? Mwache nipige.
Dada, kwa nini unamkosea baba kiasi hicho? Na isitoshe hapa ni nje unataka kumdhalilisha mzee. Baba si ana haki kabisa ya kukuonya. Na ikiwa kama mzazi, furaha yake ni kuona binti anaolewa na mwanaume aliye sahihi. Na hii yote ni kwa faida yako. Kwa nini unamfanyia hivyo baba lakini?
Nyamaza wewe. Laiti ungelijua mdogo wangu. Ila ipo siku kila kitu utajua.
Ningekuwa kwetu kwetu Mirumbani ningemlilia mama. Mama ni mama, japo masikini oyo.
Mdogo wangu Mwasi, leo nilikuwa na jambo kama hutojali tuzungumze.
Dada, tumelala usiku kucha. Kama hilo jambo lilikuwa lina umuhimu, kwa nini tusizungumze jana usiku? Unakuja kuniambia leo, tena leo sikukuu ya wajinga, unataka kunishika akili? Kwa hapo hujanishika dada yangu, haujanishika ng'o. Labda kama kitu kingine ufanye tena kwa vitendo, lakini kwa maneno sikuelewi. Na kama unavyojua moyo wangu mimi mdogo. Uje niambia sasa hivi soko la Kariakoo limelipuka. Mara uniambie Kariakoo vijola vyote vimeungua. Mara baba yangu yuko mochari, nianze kufa kwa pressure, mimi sitaki. Kwa leo sitaki uniambie chochote dada. Sitaki unishike akili tafadhali.
Acha ujeuri wewe. Hiki ninachotaka kukwambia ni muhimu sana. Tena mbele ya safari inaweza ikaja ikawa mfungo wako wa maisha. Kwa nini unakuwa mjeuri kiasi hicho?
Ni muhimu sana Mwasi.
Da Fatuma, unanichekesha sana. Yaani naanza kunipa nahau za shuleni. Sijui elimu ni fungua maisha. Haya, wewe fungua maisha tokea nimesoma mpaka nimemaliza hapo. Umefungua nini kwenye maisha yangu? Umeona faida gani? Unaletea hadithi za Abunuwasi sijui na nani? Sitaki kusikia hizo habari. Nishakwambia sitaki. Yaani tena nakuelekea tutagombana. Unajua fika kwamba uongo ni dhambi ambayo Mwenyezi Mungu hapendi hata kama ni utani. Mimi sitaki hicho unachotaka kukizungumza, sitaki. Na ukizingatia leo sikukuu ya wajinga, sitaki unishike akili, sitaki. Tutagombana dada, na kuheshimu. Sitaki.
Imamu mchawi.
Nilikupa onyo na nikakueleza ya kwamba chochote nitakachokufanyia, chochote nitakachokuonyesha, usimwambie mtu. Lakini wewe umezalau na kudiriki kufungua mdomo na kumwambia mdogo wako, wakati mimi nilimleta huku ili aweze kuona nguvu yangu na kunitii.
Baba, baba nisamehe. Sirudi tena. Sintarudia tena kumwambia baba. Baba, naomba nisamehe mimi. Sirudi tena baba. Sintamwambia tena baba.
Nimekuleta huku na kukuhifadhi, ninakutunza na kukulisha, lakini bado umefungua mdomo na kunidharau. Sasa nisikilize, kwa hicho ulichokifanya cha kuweza kufungua mdomo, kuanzia leo utaenda kuishi chooni kwa muda wa siku 7, na chakula utakuwa unakipata huko ukiwa chooni.
Baba, hapana baba. Baba, mimi pia mwanao baba. Baba nisamehe baba, usinifanyie hivyo. Naomba usinifanyie hivyo. Naomba baba nionee huruma. Baba nakuomba baba.
Ah, simama.
Imamu mchawi. Imamu mchawi.
Kuingia kwenye ndoa kunahitaji maisha mazuri, na sio maisha mazuri tu, maisha mazuri na huduma zikiwemo. Nimepata mwanaume ambaye anaweza kukidhi mahitaji yangu.
Kwani mimi siwezi kuwa mke wa Shazad? Nilijua tu imani yako ni dhaifu, akati dini yako inaruhusu kabisa kuoa wake wanne. Kwa nini unanikataa mimi Shazad, na unajua kabisa nakupenda eh? Kakoso, nimeanza hatua za awali kabisa, na inavyoonekana yule kijana moyo wake ni dhaifu sana kwenye mapenzi.
Kwanza nikupongeze kwenye hilo, kwa sababu hatua zako za awali zote nimeziona. Lakini labda nikukumbushe kitu Rose. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaikimbia zinaa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu aliweka sheria kali sana, yani tusiikaribie. Unajua, ndio maana watu wengi pamoja na mashetani wanatumia kwa watoto katika imani kwa kupitia zinaa. Na hivi unavyojiangalia ulivyo mrembo, unafikiri kuna mtu yoyote ambaye anaweza akapindua hapo kwako?
Kakoso, na kuhakikishia kabisa Shazad lazima afanye zinaa na mimi. Yaani nitatumia utundu wangu wote Au mbinu zangu zozote zile, akitoka Shazadi kwenye huu mtego, labda sio mimi Rose Kakoso. Alafu kitu kingine, nakusaidia ili na wewe kesho uje unisaidie. Sijui unanielewa Kakoso?
Upo sahihi Rose. Rose, labda nikutoe wasiwasi. Mimi mpaka nakuletea hii kazi, kwanza niliamini kwamba wewe ndo mtu sahihi ambaye unaweza kuifanya jinsi ninavyotaka. Na hatua ulizoanza nazo ni nzuri sana. Nikuahidi tu, baada ya kukamilisha hili, chochote ambacho tutakuwa unahitaji msaada kutoka kwangu, mimi nitakuwa niko tayari.
Sawa, nimekuelewa. Alafu ni kwa nini binti yako namkataza aolewe na Shazadi? Ni kuna mpango gani wa siri huko nyuma umenificha?
Rose, sio kwamba nakuficha, ila tambua kwamba sasa hivi bado ni mapema sana. Nadhani hebu tuangalie namna gani ya kuweza kulikamilisha hili, kisha baadaye nitakueleza kila kitu kwa nini sitaki binti yangu aolewe. Si labda utakuwa umenielewa?
Kakoso, mimi nakuhakikishia nitapambana vyovyote niwezavyo. Iwe usiku, iwe mchana, liwe jua, iwe mvua. Nakuhakikishia nitamtoa katika imani yule kijana. Eti muumini. Ana uumini gani? Yaani yeye aende peponi, sisi tuende motoni. Haiwezekani Kakoso. Wote lazima tuende motoni. Yaani aende peponi, sisi tuende motoni. Haiwezekani kitu kama hicho. Hakuna kabisa.
Mimi tu niseme kwamba najisikia faraja sana kuona kwamba jambo langu limefika kwa mtu sahihi.
Aha zom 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 zom. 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 Aha zom zom. Aha zom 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 zom.